Hayawi hayawi huwa ile siku ni kesho. Matiang'i anakanyaga Kisii. Mtu yoyote alikuwa na shuku kama Matiang'i atakuwa in the ballot 2027, jifiche, enda mafichoni. Matiang'i ako sasa. Kesho ni declaration kuwa alisikia wito wa Gen Z, sasa amekuja, atatangaza msimamo yake ya kisiasa kesho. Watu kama Osoro wenye wamekuwa wamesema Matiang'i hajaitangaza, nataka sasa mjifiche, mwende kwa mto, enda mafichoni, sababu he'll shame you. Matiang'i anatangaza sasa nia yake ya urais wa mwaka 2027. Haja niwaambie kitu hapa muhimu sana. Matiang'i siku ya kesho Friday tarehe 2, already as we are speaking, wananchi mumeona pale kwa maruninga everywhere, maandalizi imefanyika Kisii. Hata wale wenye wanatoka Nairobi, wenye mnatoka Kisumu, nawaomba mtumie alternative ways, sababu kesho barabara hazitapitika, watu watafurika Kisii na Nyamira counties. Itashika kutoka Sotik ikuje kuconnect mpaka huku ukielekea Homa Bay, vile vile itashikana mpaka Oyugis. Akutakali hiyo barabara ya Rongo. So afadhali mwenye anatoka Nairobi, wewe tumia Nakuru way, ukifika pale branch pale Kericho, enda Kisumu, sababu Kisii hakutapitika mpaka mkutano ya Matiang'i imeisha, na inaanza leo saa 9 ya usiku. So hivyo nimekujulisha sababu nyinyi ni mafollowers wangu, mafans wangu, nawaambia kuwa the love yenye iko kwa Matiang'i mpaka intelligence ya government nafikiria sasa hivi inashtuka what is going on, they can't save the situation. Na mnaona sasa hii Matiang'i ana trend everywhere because hiyo mkutano ya Friday. Sasa ni wewe uamue, eh? Nikae side gani ya kisiasa, sababu mpaka tunaongea sasa hivi mpaka askari wameshika hivi wanashtuka. How can we stop Matiang'i? Ni kama mwanamke ni mjamzito, time yake ya kuzaa imefika. Unaweza zuia aje huyo mwanamke asizae? Time imefika, kuzaa lazima atazaa. Matiang'i is the real deal for Kenya. That's what I can tell you. Na unajua wengine mmekuwa mkisubaasuba hapa na time ndio hii, muda umeyoyoma. Matiang'i amekuja with the accurate structured timing. Sasa hivi Matiang'i ni kama huyu mjamaa ni kama ako na ile timu yenye ilisaidia huyu president wa Botswana na Senegal imefika, ni kama hii program venye imewekwa nimeridhika nayo. So Kasongo, competitor wako mwenye ako worthy sasa ameingia uwanjani. Hmm? Utafanya nini? Na unaona amekuja hapa, nchi imetense everywhere. For the since unajua ndio tumekuwa rais, tumekuwa na internal CS wa kwanza kusimama kiti cha urais mwenye anaelewa security ya taifa, anaelewa government protocols, anaelewa the way government works. Matiang'i ame supervise all the ministries. Sasa unajua kulikuwa na wasiwasi atasimama kweli ama ni porojo. Sasa ni wazi, ninaongea kitu yenye najua. Matiang'i ako kwa kinyang'anyiro cha urais 2027, atakomboa taifa, na unajua ameitikia kilio cha ma-Gen Z, amekuja. So karibu sana Matiang'i, Wakisii wanakusubiri kwa hamu na gamu na Kenya mzima. Ukimaliza kutoka Kisii, mnataka akuje kaunti gani next? Kaunti gani next? Kaunti gani next? Hayo mengine yote nisikie hapo kwa comment section. Lakini mmewarn wale wafanyabiashara mchunge sana kesho, na wale wa transport mchunge sana kesho, hakutapitika Kisii. Asante.